Mtu kama Salasya. Salasya alivalia sura ya malaika na akachaguliwa hata bila kutumia hata shilingi yake moja. Lakini sasa Salasya alipoingia sasa kile Salasya anafanya ni kuvuta bangi na kukunywa chang'aa. Eh? Amekuwa mlevi chakari. So nafikiri sasa lazima watu wafunguke macho. Msichague watu kama wakina Salasya ambao wanafika mahali pale wanasahau, badala ya kufanya kazi ya nchi, ni kazi yao ni kuvuta bangi na kukunywa chang'aa mtaani.
Yes.
Watu kama wakina nani Sakaja, hiyo ni mbegu moja tu ya Salasya, wale ya kuvuta bangi na kukunywa chang'aa. So kuna watu ambao watakuja wamevalia sura ya malaika, lakini ni mbwa mwitu. Na siasa, kama kutakuwa na siasa ngumu ni hizi, na pia opposition waombewe sana, kwa sababu nafikiri kutakuwa na mzozo, kutakuwa na mzozo sana kati ya Matiang'i na Kalonzo na Riggy G, ili mmoja wao ateuliwe.
Hao watatu ni moto sasa.
Kutakuwa na mzozo mkubwa sana ili wawe na maelewano. Yeah. Na pia kuna chama kinazinduliwa ambacho kitakuwa ni chama cha Gen Z.
Haya.
Yeah. Na pia kitawapatia changamoto. So opposition wasipoungana wawe kitu kimoja, basi mtazidi kutawaliwa kwa ukoloni. Kenya itakuwa colonized na watu watalia sana, watu watateseka sana, watu watanyang'anywa mashamba, watanyang'anywa nini. Kenya itakuwa kama nchi ambayo watu wamekuwa colonized. So waombe sana opposition waungane, ongea na sauti moja. Wao ndio mashauri yangu nayotoa kwa sasa. Yes.
Asante sana. Kuna kitu ambacho huwa nafanya, nasaidia watu na maybe ningetaka tu uachie namba zako ili.
Yeah, nasaidia watu kwenye slums. Tuko na foundation ya kusaidia watu kwenye slums, na wakati kama huu kuna watu wameathirika sana. Wengi wao vitu zao za nyumba zote zimepelekwa na maji, wengine hata nyumba zimepelekwa na maji. Na kile kitu ambacho naomba tu msaada kwa sasa, tunataka mattress na blanketi. Kama kwa mahali pale unaweza peana mattress na blanketi, tutashukuru sana. Na pia hata kama unaweza peana mfuko moja ya unga, tutashukuru sana, ili kwamba wale watu wa slums pia waone kwamba hao ni watu pia. Maana unajua watu wanapoishi kule juu wajuangi shida huku chini.
Yes.
So na pia kama kuna shida yote ya kiroho nahitaji mashauri, sasa nipigie simu. Nambari ya simu 0722 744 672. 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Asante.